Mambo vipi mtazamaji, ni darasa la mapenzi, kwa muda hatujaongea. Nimerudi hapa ili tukaweze kushauriana mambo mbili tatu. Najua nimekuwa na matatizo hapa na pale, nikawa mgonjwa na mambo mengine tu, lakini saizi ni buheri wa afya, nashukuru. Leo wacha tuongelee kwa wale watu ambao wanapendwa lakini hawapendi. Utajuaje mtu ambaye hakupendi ama utajuaje mtu ambaye hakuhitaji kwa maisha yake? Mtu ambaye hakuhitaji kwa maisha yake hata ukamfanyia kipi hawezi akaona na hana muda wa shukrani. Mtu ambaye hakupendi hata ukajitahidi vipi kujionyesha mzuri kwake, siku zote atakuona tu na makosa, siku zote atakutoa kasoro, siku zote ataona kama hauna thamani kwake. Mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye hakupendi huwa hajali sana na mambo yako. Hata akisikia kwa mfano labda umegonjeka, utampigia simu tu, ataongea juu juu tu. Kwa mfano, wewe unaugua vipi, umeenda hospitalini, nini wacha tutaongea. Yaani hachukulii lile jambo kama ni jambo lake. Yaani hawezi kuchukua kiuzito vile. Yaani kama utapona sawa, pia usipopona sawa. Huyo ni mtu ambaye hakupendi. Mtu ambaye hakupendi hauwezi mrekebisha. Kwa mfano labda ni mtu ambaye mambo yake hauwezi kuingilia. Kwa mfano tu labda akuwa anataka kufanya kitu, labda mmeoana tu, ana mpango zake tu za kimaisha, labda anataka kufungua biashara ama anataka kununua gari ama kufanya tu kitu ambacho labda kitamletea mapato ama kitafurahisha nafsi yake. Labda umurekebishe kidogo, mwambie mbona hii biashara si nzuri, tungefungua ile ama ile gari, ungenunua ile ama tungewacha kwanza gari tufanye mambo mengine. Ni mtu ambaye hawezi kukusikiliza, ni ukimwambia mambo kama hayo hawezi kusikiliza, na hata mnaweza kosana vibaya sana akigundua kwamba unajaribu kumrekebisha kile kitu ambacho anataka kufanya. Huyo ni mtu ambaye hakupendi. Mtu ambaye hakupendi hakujali, hataki kujua uliamka vipi, ulishinda vipi. Mtu ambaye hakupendi hata hawezi kujali mavazi, ama labda baby uko sawa, unapendeza, hata hawezi kusikia neno kama lile hata siku moja. Labda wewe umuulize, niko vizuri, hivi leo nimependeza, ndo atajibu sawa tu. Yaani hata hawezi kung'ang'ana sijui kutoa kasoro au ungevaa hivi, hapana. Siku zote atakwambia uko sawa tu, ukuwe uko sawa, ukuwe hauko sawa, atakwambia uko vizuri. Lingine, mtu ambaye hakupendi huwa anafurahia sana ukilia. Wakati unamlilia, na nishai kufunzaga wakati mwingine nikasema, usiwahi kulilia mpenzi, yaani machozi yako ni ya thamani sana. Lia kwa matanga, lia kwa vitu ambavyo unapaswa, usililie mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho hakihitaji kuonyeshwa machozi. Mtu ambaye hakupendi ukimuonyesha machozi huwa hiyo ni raha yake ya moyoni, hiyo ndo furaha yake kubwa. Yaani hata kama alikuwa hiyo siku labda akule chakula kingine ambacho hakipendezi, unaweza pata hiyo siku anachoma nyama, anafurahi, anaenjoy kwa sababu unamlilia, anajiona bingwa, yaani anajiona yani bila mimi wewe huwezi kusurvive, bila yeye hauwezi kuendelea na maisha yako. Huyo ni mtu ambaye hakupendi, na hata ukambeg vipi utapata amekosea, lakini unaomba radhi wewe, lakini bado anakuambia mimi ukirudia tena tutawachana, mimi sikutaki. Yaani anakutamkia vitu ambavyo vitakuumiza tu. Huwa anakuambia mimi nina wanawake wengi ama mimi nina wanaume wengi, mimi na mapenzi mengi. Nani hasiti kukuambia vitu ambavyo anavifanya nje. Huyo ni mtu ambaye hakupendi, kwa maana anataka tu kuumiza nafsi yako siku zote, aone ukilia ndo raha yake. Na ikitokea siku uchanuke ama mtu akuchanue ama uondoke kwa maisha yake, ndo atakuja kugundua kwamba ulikuwa unampenda kiasi gani, na ndo atakuja kujijua kwamba ulikuwa unampenda, na hata kuna uwezekano akakutafuta. Usiwahi kulilia mtu, usiwahi kulilia mtu, usiwahi lilia mapenzi. Mungu ndiye aliumba. Ukipatana na ubavu wako huwa hauhustle sana ama haupush vitu. Vitu zinaenda tu, unajaribu kila kitu inaenda tu. Ukikasirika mnafurahishana, mnaendelea na maisha. Mbona ujilalamikie, ujishike tamaa, mtu anaenjoy tu na wewe unalalamika kila mara. Haikui sawa. Jifunze sana kwa wale watu ambao hawakupendi.
Kuja kuona hizi dalili mapema mapema, we jipe shughuli, maana utakuwa unapoteza muda wakati wako wa bure na utakuwa haupati chochote hapo, maana labda atakuwa na mahusiano mengine ama ana mambo mengine ambayo anaendelesha na hana shughuli na wewe. Napendaga kufunza vitu za kuumizwa sana kwa sababu maumivu naelewa nayajua, na siku zote ukiumizwa usijichagulie njia eti labda ukuwe mlevi sana ama ndo ulipize kisasi kwa wapenzi wengine kubadilisha ama uharibu maisha yako, uache kazi, vitu ama yani ujidhalilishe. Mwenyewe ndo unajidhalilisha, wewe hujui una heshima kiasi gani bwana. Hata labda yule ambaye hakupendi haezi kuwa na heshima kama ile ambayo uko nayo ama thamani kama ile ambayo uko nayo. Kwa hivyo omba Mungu. Mungu ndiye anayeleta, yeye ndiye anayeondoa. Usitoe makosa yoyote. Kupenda sio makosa. Kupenda hutokea, kupenda hustukizia na kupenda sio makosa. Omba Mungu akuelekeze, mwambie ni sawa Mungu umeamua. Kilichofanyika unajua. Kwa hivyo safari nyingine ndo nataka kuianza kama nimeingia kwenye dunia nyingine. Niongoze vizuri, maisha yangu yasimamishe, mipango zangu na ndoto zangu zisifulie ama zisizime kwa sababu ya heartbreak. Niendeleshe vizuri, akupe kazi, uendelee maisha yako, akupunguzie maumivu, akuondolee stress. Alafu, kuwa busy. Jaribu sana ukuwe busy. Yaani kuwa tu busy na mambo yako. Kuwa tu busy, hautapata muda wa kumfikiria, hautapata muda wote wa kumtafuta. Lakini ukikuwa lazima ati ana nani, anaendelea vipi, utazidi kuumia. Miaka zote unaweza ishi hapa duniani bila kuenjoy hata sekunde. Maisha ni mafupi, wewe mwenyewe ndo unaweza enjoy, ujipe furaha ama huzuni. Chagua moja kati ya furaha na huzuni. Lakini ningekuwa wewe, ningechagua furaha, maana furaha hata inazidisha maisha, furaha inakufanya hauzeeki, furaha inakufanya unanenepa, unakuwa vizuri. Ila huzuni ama stress zinakudhalilishia maisha, unakonda, unazeeka mapema, unakosa raha ya kuishi na unaishi kama mtu ambaye hapaswi kukaa hapa duniani. Kwa hivyo chagua furaha, uenjoy. Ni Mark Da Prince, mshauri wako ambaye nakuleteaga hivi ili ukaweze kujifunza mambo mbili tatu na tuendelee mbele. Hii dunia hakuna aliyekamilika, hakuna aliye sahihi, hakuna aliye sawa, ila kila ambacho nakijua ndicho nakufunza. Labda kuna kila ambacho na wewe unakijua ambacho sikijui. Comment hapo chini kwa YouTube account yangu, kwa hii video nitaweza kuona ili kufunza. Na ikikubamba ama kuna rafiki wako ambaye kupitiwa na haya, una share, una enjoy pamoja na Mungu atawabariki. Asante kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza, kunipa sikio na kunitazama hapa kwa TV yangu ya Mark Da Prince. Nashukuru sana. Mungu azidi kubariki na kutakie maisha mazuri. Achana na heartbreak, achana na maumivu, shughulika na maisha yako. Ulizaliwa peke yako, haukuzaliwa na mtu. Ukikufa utakufa tu peke yako. Kwa hivyo maisha enjoy we mwenyewe, sio lazima uenjoy na mtu. Boom! Ni King Kidi Boy, Mark Da Prince, darasa la mapenzi. Asante.